Naam, ni asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa runinga ya TV Magharibi, ujambo na karibu tukaweze kuangazia taarifa za TV Magharibi asubuhi, nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwema. Niite Branford Namure. Tukianza taarifa zetu asubuhi ya leo ni kwamba mbunge wa Kanduyi John Makali anasema kwamba wanaendelea kuweka mikakati ya kuona kwamba sherehe za Madaraka Day zinafaulu. Kulingana na kiongozi huyo, baadhi ya barabara zinakarabatiwa kama njia mojawapo ya kuwezesha hafla hiyo.
Cha muhimu kabisa ambayo tunasukuma kabisa, ingawa kuna mvua nyingi sana ambayo imekatizia kazi nyingi sana kufanyikana. Tuna barabara kadha wa kadha ambazo zinatengezwa, haswa zile barabara karibu na ile stadium. Kuna ile barabara ya mteremko pia tumeanza kuitengeneza. Kuna barabara kadha wa kadha ambazo tunatengeneza tukijiandaa kuja kwa hii Madaraka Day. Pia mnavyojua kuna ile dual carriage ambayo ingawa kuna changamoto kadha wa kadha vile ilikuwa design zake hazikuwa mzuri sana, lakini kufikia labda kesho hizo street lights zitakuwa zimewashwa zote pale Bungoma. Pia tunasukuma kabisa kuwa rais akija, ikiwezekana, Mwenyezi Mungu akipenda, tuweze kuanzisha kirasmi ile immigration office, ile ofisi ya immigration ambayo itaweza kusaidia watu wetu wasije wakienda Kisumu, Eldoret ama Nairobi huku, waze tuanzishe hiyo immigration office. Lakini cha muhimu zaidi ni ile stadium yetu ya Masinde Muliro. Ingawa bado tuna wasiwasi sana ile speed ama ile speed ambayo inafanyikana, lakini tunatarajia kwamba kufikia ile tarehe 1 ile stadium ya Masinde Muliro itaweza kumalizika. Itakuwa stadium mzuri sana, tunaweza kuwa Africa Cup of Nations tunaweza ifanyia pale. Na hiyo ndio kitu tunafurahia kabisa kabisa. Pia unajua wakati mwingi rais akikuja kule Bungoma hakuna mahali anaweza kaa malale akakutana na wananchi. Akikuja lazima labda aende Eldoret ama aende Kakamega. Sasa tunatengeza ile mini state lodge iko hapo. Nafikiri rais ataweza kukaa Bungoma kulingana na ile mpangilio ambao uko. Ataweza kukaa kule Bungoma kwa muda wa siku 3, akutane na wananchi, waweze kumweleza matatizo yake, waweze kumweleza matatizo yake na vitu vile wanatarajia serikali iweze kuwafanyia. Lakini pia kuna ule uwanja wetu wa ndege pale Matulo. Pia tunatarajia kuwa ndege zote sasa zitakuwa zikikuja pale Matulo, na ule uwanja ukitengenezwa, nafikiri itakuwa rahisi sana kwa watu wa Bungoma kuweza kusafiri kwa njia ya usafiri. Na pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo rais mwenyewe nafikiri atakuja ahidi watu wa Bungoma, hasa swala la kilimo ambalo ni uti wa mgongo wa constituency yetu ya Kanduyi na kaunti ya Bungoma kwa jumla, kwa sababu mada kuu katika Madaraka Day ya mwaka huu vile nimepata ni kwamba itakuwa ni kilimo na food security. Agriculture and food security itakuwa mada kuu ya Madaraka Day ya mwaka huu, na ndio hata vile umeona leo kumekuwa na mjadala mgumu sana hapa katika bunge kuhusu masuala ya mbolea na nini. Sasa nafikiri rais akikuja labda ataweza kusema maneno kadha wa kadha. Je, maneno ya wakulima nini serikali imepanga? Hayo tunatarajia kwamba rais akikuja labda ataweza kutoa maelezo yake.